Bwana Diamondplatnumz anaweza kuonyesha ni kwa jinsi gani yeye tajiri na ana pesa nyingi na ana enjoy sana. Hii imeonyeshwa na wiki iliyopita bwana Diamondplatnumz ameweza kuchukua private jet na kwenda kuenjoy na familia yake nchini Zanzibar huko ambapo kulikuwa kuna ufunguzi wa uwanja wa Amani. Sasa kubwa kuliko ni Januari hii bwana Diamondplatnumz ameweza kuachia posti na kusema kwamba karibuni watu wa stay tuned, yani kaeni kwa kutulia kwamba Diamondplatnumz anaenda kuandaa bonge la party itakayotumia magharama, litafanyika yacht party, yani ile party ya baharini kwenye mayachi yale maboti fulani hivi ambayo Diamondplatnumz amesema ameandaa kama yacht 10 hivi kwa ajili ya kwenda kula bata na familia yake, na hii kwa haraka haraka unaambiwa ni zaidi ya dola 50,000 bwana. Dola 50,000 ni pesa nyingi sana, ni zaidi hata ya milioni 100 huko unaambiwa, kwa sababu dola bwana imepanda thamani na pesa ni nyingi sana. Ni jambo ambalo sio la kawaida kwa mtu tu kwenda kuspendi zaidi ya milioni 100 kwenda kuenjoy na familia yako. Hiki ni kitu ambacho kidogo kinahitaji ustahimilivu na mfuko uwe unaeleweka, mfuko uwe unasoma bana, maokoto yawe ya kutosha. Bwana, hii sio mara ya kwanza kwa Diamondplatnumz kuweza kuifanyia familia yake surprise kubwa ya pesa kama hizo na kuweza kuenjoy. Tumeweza kuona akisafiri nao watoto wake pamoja na familia yake kiujumla, mama yake na ndugu zake wengine kwenda kuenjoy na basi kwa mwaka huu Diamond ameahidi kwamba atafanya kubwa kuliko mara mbili yake, kwa sababu mwaka mpya mambo ni mapya. Bwana wewe binafsi bwana, kama unavyomjua Diamondplatnumz mwenyewe huaga hanaga dogo, akiamua la kwake huwa analifanya kwa asilimia zote bwana. Posti hii ya Diamondplatnumz imeweza kuzua utata kidogo baina ya mashabiki wa Wasafi na timu nyingine bwana. Kama tunavyojua kuna timu ambayo haimkubali Diamondplatnumz. Hapa nazungumzia timu nyingine kama Konde Gang pamoja na Kings Music, timu nyingine ambazo za pembeni ya Wasafi. Wapo mashabiki ambao waliweza kuponda kwa namna gani ama namna nyingine na kudai kwamba Diamondplatnumz anatumia vibaya pesa, na wengine wapo walosema kwamba Diamondplatnumz ni mtu wa kiki, anatengeneza tu attention watu wapate kumsikiliza na kuwa makini naye ili aweze kufanya mambo yake. Lakini pia wapo mashabiki na masuperstars wengine ambao wamemsifia. Tumeona kama Irene Uwoya ameweza kumsifia, Aristote ameweza kumsifia Diamondplatnumz. Bila kusahau tumeona baadhi ya mawaziri ambao wapo karibu na Diamond pia wameweza kumsifia na kuweza kumshabikia. Lakini pia mapeji ya umbea mbalimbali yameweza kuposti na kuweza kumpongeza Diamondplatnumz na kudai kwamba Diamondplatnumz sasa hivi anaonyesha kwamba kiasi gani kwamba yeye ni mwanamuziki tajiri ukilinganisha na miaka ya nyuma ambapo wasanii kutokea mataifa mengine alikuwa yakitudharau ama yakionyesha dharau kwa wasanii wa nchini kwetu kwa kudai kwamba wao wana pesa zaidi. Hapa tunamshuhudia kama msanii kama Wizkid, msanii kama Davido kutokea Nigeria, wote walikuwa ni kama design fulani wananunua magari ya thamani na kula mabata na kuvaa nguo za thamani na nguo original kabisa. Hii ilikuwa ikiwauma sana na kuwadidimiza sana wasanii wetu, lakini Diamond amekuwa kama kioo na mfano wa kuigwa kwa wasanii wengine kwa kuonyesha kwamba ni kwa namna gani ukiwa msanii mkubwa inabidi mambo yako pia yawe makubwa makubwa tu, usiwe tu unawaambia watu kwamba una pesa na wewe ni msanii mkubwa, lakini watu hawaoni ama huonyeshi kama vitendo vile vyote kama wewe ni kweli msanii mkubwa haswa haswa, sio kama vile ambavyo watu tu huaga wanasema kwenye mitandao ya kijamii ama kuropoka tu na kuongea ongea ovyo. Diamondplatnumz pia ameweza kuongea na kusema kwamba kama wewe ni msanii unajiamini, unaweza kabisa na una pesa, inabidi uonyeshe, usio na ficha ficha, ili watu waweze kuamini na kuelewa kwamba ni kweli unajiweza. Bwana mimi yangu ni machache tu na kukumbusha wewe tu usisahau kusubscribe, kulike na kushare video hii, lakini pia usisahau kudondosha comment yako hapo chini ili tuweze kushare nasi na tutakujibu kama ifuatavyo.